Karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kubadilisha jina kwenye akaunti yako ya Facebook. Mimi nitaenda taratibu step by step ili uweze kunielewa, na mimi huwa nafundisha taratibu ili nawe uweze kuwafundisha na wenzako. Moja kwa moja utaingia Play Store. Cha kwanza kabisa, ukishaingia Play Store utajaribu moja kwa moja utasearch hapo, utabonyeza kidude cha kusearch, tafuta. Baada ya hapo utabonyeza hapa juu kwenye kuandika, utabonyeza tokea keyboard, kisha utaandika Facebook. Facebook. Ukishaandika hivyo moja kwa moja utabonyeza hiki kidude cha kutafuta, utatafuta Facebook. Baada ya hapo utagusa hapa, itafunguka namna hiyo. Baada ya hapo, hapo kutakuwa na option mbili zinakuwaga hapa juu. Usibonyeze hii uninstall, ukibonyeza uninstall moja kwa moja utaifuta. Cha msingi kama hapa wewe angalia tu hapa, kama kuna neno limeandikwa update, basi utabonyeza hilo update ili iweze kujisaisha kwenye latest version. Kama hakuna neno update, basi utaachana nayo, kisha utarudi nyuma, utarudi nyuma, utarudi nyuma, utarudi nyuma mpaka mwanzo. Baada ya hapo moja kwa moja utaingia kwenye Facebook yako. Mfano mimi ni hapa Facebook yangu, nitaingia kwenye Facebook hiyo hapo. Baada ya hapo, hapa juu utaona kuna option hii ni ya video, umeona. Ukija hapa kuna option hii hapa profile, hii hapa ya profile yangu, notification pamoja na hiyo huku mwisho. Sasa wewe utabonyeza hiyo huku mwisho kabisa kama nilivyobonyeza mimi, nadhani umeiona. Baada ya hapo utashuka chini, shuka chini mpaka utaona kuna neno setting. Nadhani umeona neno setting ili hapa, basi utabonyeza ili neno setting. Baada ya kubonyeza neno setting, utabonyeza hii setting hapa ya kwanza kabisa, basi utabonyeza neno setting. Baada ya kubonyeza neno setting, utakutana na hili group la kwanza hapa, hili hapa, kisha utalibonyeza neno hili group. Baada ya hapo utakuja kwenye sehemu pameandikwa kama hivi. Hapa utakutana na option nyingi. Sasa naomba nizielezee kwa kifupi haraka haraka. Hapa juu hapa ni option ya profile. Hii hapa ni sharing across profile. Mfano kama una share account yako na account nyingine basi itajionyesha hapa. Kama mfano umeconnect na hata kama na Instagram basi itakuwa hapa, lakini mimi sijananili chochote. Hapa ni login in with account, kama unataka kuunga na sehemu nyingine account yako. Hapa chini kuna view all, ukibonyeza hapo utakutana na hizi option zote. Umeona, mfano kama hapa add account na add account yako ya Instagram, ili mfano ukiwa na post Facebook basi na Instagram ziende pamoja. Turudi nyuma, hapa kuna option ya password and security. Password and security. Hapa ni sehemu kama unataka kubadilisha password yako au secure, yes, au aina yote ya ulinzi ulionayo. Mfano ukibonyeza hapo utakutana na hapo change password, two factor authentication, save the login na passkey. Umeona hapo. Pia inaweza ikakuonesha watu wote waliowahi kuingia. Mfano ukiingia hapo kwenye login alerts utakutana na hapo. Kwa hiyo utachagua njia gani iweze kukujulisha endapo mtu ataingia. Chini hapa ni email na hapa ni security check up. Ukiangalia hapa chini unakuta taarifa mbalimbali za kuhusu usalama wako. Mfano hapa naweza kuambia review account info. Hapa wameniambia, yani hapa wamenipendekeza hivi vitu vitatu: create a passkey, alafu angalia sehemu gani ulizoweza kuingia kwenye account yako. Kwa hiyo nikigusa hapa nitakuwa na sehemu zote ambazo nimesha kuingia, lakini ukiziangalia hapa Ukiziangalia hapa zote ni sehemu ambazo unazifahamu vizuri kabisa. Kwa unarudi nyuma, umeona hapa ni create passkey, naweza kabonyeza not now. Hapa review contact info, nitakuja hapa. Sawa sawa. Sasa hapa tunarudi nyuma, tunarudi nyuma tena. Umeona tulikuwa hapa kwenye security checkup, tunarudi nyuma mpaka unakutana na sehemu pameandikwa personal details. Hii personal details utakutana na taarifa zako mbalimbali hapa. Hapa ni kama unataka kubadilisha email, picha na mambo mengine na kudelete account yako. Ni sisi hatupo huko. Ukija kwenye chini unakutana na your information and permission. Hapa unakutana na taarifa zako zote. Umeona majina uliyo upload, specific ad partner, activity of Meta Technologies. Kwa unakutana na vitu mbalimbali. Facebook ina mambo mengi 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 sana. Umeona? Sasa moja kwa moja tunagusa hapa profile hii hapa. Umeona, tunagusa hapa. Baada ya hapo manage your Meta profile and info. Umeona? Sasa tushusha usijali. Ikifika mbeleni nitakuonyesha tena jinsi ya kurudi hii hapa kwa haraka zaidi, wala usijali. Uendelee kunifuata. Baada ya hapo utagusa hii account. Baada hapo itakuja option nne. Ya kwanza ni jina name, ya pili username, ya tatu profile picture, ya nne avatar. Umeona? Cha kwanza kabisa unagusa jina name. Name hapa unakutana na, ukitaka kubadilisha jina unafika hapa. Hapa ni jina la kwanza, hapa ni jina la kati, hapa ni jina la ukoo. Umeona? Sasa mimi nimeandika hivi, lakini kiuhalisia hii ilibidi iwe hapa, maana hili sio jina la ukoo, lakini hakuna jinsi. Ukishuka chini inakwambia kama utabadilisha jina hautaweza kubadilisha tena ndani ya siku 60. Umeona? Kisha nakwambia usiweke tu jina lolote unalojitakia, ni vizuri ukatumia jina lako. Umeona? Hapa chini nimekwambia other name are always public and people can find you on Facebook. Sasa hapa mfano wewe jina lako labda, mfano wewe jina lako ni Juma labda John au Juma Hassan. Hapa chini kuna manage other name, labda una nickname yako, subiri tuiguse hapa, itafunga hapa. Unajua kuna mwingine unakuta ana jina linaitwa nickname, jina lake nickname, yani labda mfano au jina lake lingine labda Diamond Platnumz, lakini Nasib Abdul. Umeona? Sasa hapo ndio unaibonyeza pale, alafu unakuja unachagua ni jina gani lingine ambalo unalo nickname. Hapa unaweza kugusa hapa, kuna jina la kufanya kazi, kuna jina linalotamka, kuna jina la ndoa, umeona? Kuna jina la father, kuna jina la mfano labda wewe ni baba fulani, labda Baba Levo, umeona? Kuna jina la kuzaliwa, kuna jina ambalo maarufu, umeona? Kuna jina ambalo name with title, mfano kama doctor nini, unachagua. Alafu baada hapo unaandika hilo nickname yako hapa. Alafu baada hapo utaandika show at top of profile. Kwa ukibonyeza hapa inamaanisha itaonesha kwenye profile yako pale juu. Maana kuna mwingine ameandika labda John, labda Johnson Stefano, alafu kwa mbele kwenye mabano pameandikwa labda Bisho wa Kigoma ndani ya mabano. Hiyo ndo maana ya nickname. Baada hapo kama ukishaweka, ukishabonyeza na hapa ikajitiki hapa, umeona, utabonyeza save. Ukibonyeza save basi itakuwa imejisave. Mimi nabonyeza cancel kwa sababu hatupo huko. Umeona, turudi nyuma. Hapa ni username, ukitaka kubadilisha username yako bonyeza hapa. Mfano mimi natumia username ya Leonard Amani, na hii inaweza kutumika kama link. Mfano ukiandika facebook.com alafu mkwaju ukaandika Leonard Amani alafu ukasearch moja kwa moja itamleta huyo mtu kwenye profile yako. Umeona? Hapa chini profile picha, kama unataka kubadilisha picha yako ya profile unaweza kuibadilisha kwa kubonyeza hapo.
Hii profile picha yako ikabadilika. Hapa chini avatar, kama unataka kutumia avatar unaweka hapo. Umeona avatar zinakuja mbalimbali, unaweza ukaedit vile unavyotaka. Sasa naomba turudie taratibu na kwa haraka haraka kwa wastani jinsi ya kubadilisha jina lako la Facebook. Narudi mwanzo kabisa. Mwanzo kabisa. Naanza kwa kuingia Facebook, jinsi ya kuchange jina lako la Facebook moja kwa moja. Baada ya hapo akaingia kwenye hii nanili hii picha huku. Baada ya hapo unaingia kwenye setting. Unaingia kwenye setting. Baada ya hapo unaingia kwenye hili la kwanza hapa, ili fungu la kwanza unagusa hapo. Baada ya hapo unagusa hii hapa, nadhani unaiona profile picture, unagusa hapo. Baada ya hapo unagusa ili jina hapa Leonard Amani, unagusa hapo. Itafunguka kama hivyo, itakuletea option ya kubadilisha jina. Ya kwanza kabisa name, utabonyeza hapo name, utabadilisha jina unavyotaka. Unaweza ukaedit hapo, ukaedit hapa. Hapa ni jina la kwanza, hapa jina la kati, hapa jina la ukoo. Baada ya hapo unaweza kuweka jina lingine unalotaka kwa hapa, mfano Bishoa nini au nini au Beauty with Brain. Hapa chini utabonyeza review change, ukibonyeza save basi itakuwa imechange na umebadilisha jina lako. Hivyo ndo jinsi ya kubadilisha jina lako kwenye Facebook. Karibu sana, usiache kusubscribe video kama hizi na nyingine nyingi tayari zipo. Karibu sana.